Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wafanyakazi zaidi ya 150 waliokuwa wakifanya kazi katika mradi wa ujenzi wa Blue Amber wanaathirika baada ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kusitisha mkataba wa ukodishwaji wa ardhi kwa kampuni ya Penroyal Zanzibar. Wakizungumza na waandishi wa habari huko katika kijiji cha Matemwe Mbuyutende, mkoa wa Kaskazini Unguja, wafanyakazi hao wamesema mfumo mzima wa maisha umevurugika na kuathiri familia zao tangu serikali kusitisha mkataba wa ukodishwaji wa ardhi.
Sisi kulingana na taarifa ilivyo na tulivyopokea kwa masikitiko makubwa, kwa upande wa viongozi wetu wao walituambia kwamba tusimame kama walivyoagizwa na serikali, kwa sababu wao tutasikiliza utaratibu utakavyoendelea, japokuwa kiutaratibu tunapaswa tulipe, lakini tunaweza tukawa na masikitiko makubwa kwa sababu ndo kampuni tayari ishavunjwa na hawa walengwa wetu ambao ni kampuni husika, wao kama wao watakuwa na uchungu kulipa hizi, kwa sababu kiufupi hawakuwa na taarifa maalum, naweza nikasema hivyo, ingawa sina uhakika hivyo, kwa sababu tumepokea kwa mshtuko.
Tumeathirika kwa upande mkubwa kutokana na hali yetu ya uchumi sasa hivi jinsi inavyopanda.
Aidha, wafanyakazi hao wameiomba serikali kukaa pamoja na kampuni hiyo ili kuweza kutatua changamoto hiyo.
Naiomba serikali ikae chini na mwekezaji huu wa Penroyal ili tatizo walitatue ili tufanye kazi kutokana na hali ya maisha.
Ushauri wangu, wakae viongozi wakae pamoja na serikali walitatue hili swala, tufanye kazi. Serikali mimi nasema kwamba wakae wazungumze ili hili swala lisiwe kubwa, na familia na wake na watoto, na wake wawili hapa ndipo na watoto watatu.
Katika taarifa yake ya vyombo vya habari, mmiliki wa kampuni ya Penroyal Zanzibar Brian Thomas amesema mkataba wa ukodishwaji wa ardhi hekta 411 umesitishwa na serikali licha ya kuwa na vibali vyote vya uwekezaji na tayari wamewekeza kiwango kikubwa cha fedha katika ujenzi wa hoteli na nyumba za makazi. Hata hivyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi uwekezaji Mudrik Ramadhan Soraga amesema kesi inaendelea mahakamani, lakini amekiri kuwa kampuni ya Penroyal imefutiwa mkataba wa ukodishaji ardhi, lakini wanaendelea kubakia na kibali cha uwekezaji.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.